Ngoja nikujuze, ni mara tatu Mungu muumba mwenyewe alishuka duniani. Mara ya kwanza Mungu anashuka duniani ilikuwa ni katikati ya paradiso. Kitabu cha Mwanzo kinasema alitembea katika bustani ya Edeni. Hebu fikiria dunia ambapo Mungu muumba mwenyewe anasimama na kuongea na wanadamu macho kwa macho. Na kwa mara ya pili Mungu anashuka duniani, alishuka katika umbo la kibinadamu. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia ni jinsi gani watu watatu walitokea katika hema ya Ibrahim, na bila kujua ni watu gani, Ibrahim aliwapa maji na chakula. Lakini mmojawapo alipoanza kuzungumza, ukweli ulifahamika. Ilikuwa ni Mungu muumba mwenyewe. Na kwa hali hiyo, Mungu alimpa Ibrahim ahadi, akamwambia kwamba katika umri wa uzee wake mkewe Sara atapata mtoto wa kiume. Na mara ya tatu ni pale ambapo Mungu mwenyewe alipoamua kuishi na wanadamu. Injili ya Yohana inatuambia kuwa dunia ilizaliwa upya pale ambapo Mungu mwenyewe aliamua kuishi pamoja na sisi. Aliponya wagonjwa na kutuliza upepo na bahari, lakini pia kurekebisha kabisa mwenendo na matendo ya wanadamu. Hapo zamani ni kweli Mungu alishuka duniani, lakini vitabu vya Mungu vinatuambia kuwa atarudi tena. Na kama unaamini Mungu atarudi tena, basi comment "naamini" kwenye comment section.